Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana bilisanin arabiyyin mubin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib, a'izza tullabi, wapenzi wanafunzi, wa jamii alhadirin ay almustamina almutabiina fi durusina hadhihi allugha alarabiyya, na wote watazamaji mafuatiliaji wa darasa zetu hizi za lugha ya Kiarabu. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana. Waliomu insha Allah, nahnu fi darsi rabi, na leo tuko katika darsa nambari 4, madarasa ya 4 katika hiwaru, bado katika kitabu chetu Aljadidu juzu ya kwanza. Kwa hiyo ikiwa una kitabu hiki tunakusihi ayuha almutabi, ewe mfuatiliaji, an taftaha ad-darsa ar-rabi, ufungue darasa ya 4 fi al-hiwar baina Ahmada wa Muhammad, katika hiwaru ambayo itakuwa baina ya Ahmadu na nani? Muhammad. Ahmadu na Muhammad. Hey, sawa hapo eh? Kwa hiyo yani sanadrusu sari'an, tutakuwa tunasoma haraka haraka binisbati alwaqti, kwa mujibu wa muda. Tayib, ad-darsu rabi, darasa ya 4. Kama kawaida kitabu chetu hichi kunakuwa kuna maneno yametangulizwa juu ambayo yatatumika kwenye hiwaru yetu. Tayari hapo eh?
Naam.
Tuna neno aljaddu, tutayafafanua haraka haraka. Tuna neno aljaddu, ima hata ukisema jaddu ukilitoa alif na lam, jaddu kwa maana babu, babu kwa Kiarabu jaddu, inaonekana litatumika hilo neno.
Jaddu.
Kadhalika maana kalima ammun, tuna neno linaitwa ammu. Ammu ni baba mdogo, au hata kwa Kiarabu ni baba mkuu, anaweza kuingia hapa. Tayari hapo.
Naam.
Kadhalika tuna neno alkhalu, au tunalitoa hata tukitoa alif na lam, khalun mjomba, eh? Khalun mjomba. Ina maana kaweka baadhi ya majina ya ashabul aila, watu wa familia. Tayari hapo.
Naam.
Vile vile tuna jina linaitwa laifun. Mama na laifun, laifun, mama na laifu mgeni, laifu mgeni.
Mgeni.
Umepata mgeni amekuja kutembelea, anaitwa laifun, wakiwa wengi luyufu, eh? Kadhalika maana kalima swahifatun, tuna neno swahifa. Swahifa ni gazeti. Swahifatu maana yake asili ukurasa, ukaratasi au karatasi, lakini hata ukatumia gazeti. Kadhalika tuna neno mirashatu. Mirasha kitu cha kurashia maji. Kwa pale zamani wa mashuleni, sio mpaka sasa, kuna kitu kinaitwa keni ile ambayo mara nyingi kumwagilia maji ile inaitwa mirashatu, au kitu chochote kitakachotengenezwa kinamwagilia maji, aidha kwenye bustani, aidha kwenye shamba, tunaita ni mirashatu. Hata kile ambacho kinawekwa kwenye matofali, kile kinachozunguka zunguka kumwaga maji, tunaweza kuita mirashatu. Tayari hapo eh?
Aje.
Kwa mirasha kitu ambacho kwa kifaa kinatumika kumwagia maji. Kadhalika al-ushbu, ushbu ni msitu, ushbu msitu. Tayari ikiwa mingi ashab misitu. Kwa hiyo tena sio kauliza kwa Kiarabu si ukoka si nini unaitwa vipi, jumla ushbu. Tayari hapo eh?
Aje.
Kadhalika tuna neno zukam. Zukamu ni mafua, inaonekana litakwenda kutumika katika hiwaru yetu. Tayari hapo eh? Kadhalika maana kalima yas'a, tuna neno nini?
Yes.
Yas'a. Yas'a anaharakia, inatokana filu saa, yas'a anaharakia sehemu, si ndio? Kadhalika tunalo neno yahbu. Tayari hapo eh? Yahbu unaweza ukasema anatambaa kwa maana nyingine. Tayari hapo yahbu. Tayari hapo eh? Kwa baadhi ya maneno ambayo yametumika katika hiwaru hii. Sasa tuanze hiwaru yetu, tumesema baina Ahmada na Muhammad. Tayari hapo eh? Haya, kwa tutaingia kwenye tafsiri moja kwa moja. Kwa tunasahau tafsiri. Tayib, kullukum Ahmadu.
Ahmadu.
Aina abuka ya Muhammadu? Kullukum Ahmad.
Ahmad.
Aina abuka ya Muhammad?
Aina abuka ya Muhammad?
Muhammadun.
Muhammadun.
Abi fil bait.
Abi fil bait.
Ahmad.
Ahmad.
Man indahu?
Man indahu?
Muhammad.
Muhammad.
Indahu dhaifun.
Indahu dhaifun.
Ahmad.
Ahmad.
Aina jadduk?
Aina jadduk?
Muhammadun.
Muhammad.
Jaddi fil ghurfati.
Jaddi fil ghurfati.
Ahmad.
Ahmad.
Madha ya'mal?
ماذا يعمل؟
Muhammadun yaktubu risalatan.
محمد يكتب رسالة.
Ahmad, aina ammuk?
أحمد أين عمك؟
Muhammad, ammi fi lhadiqati yaqra'u sahifatan.
محمد عمي في الحديقة يقرأ الصحيفة.
Ahmad, aina khaluk?
أحمد أين خالك؟
Muhammad, khali yahliqu lihyatahu bilmusa.
محمد خالي يحلق لحيته بالموسى.
Ahmad, aina akhuk?
أحمد أين أخوك؟
Muhammad, akhi maridhun.
محمد أخي مريض.
Ahmad, ma maraduhu?
أحمد ما مرضه؟
Muhammad, zukamu wa suda'un shadid.
محمد زكام وصداع شديد.
Tayib.
أين أبوك يا محمد؟
Kwa hiyo Ahmad anaanza kuuliza swali, aina abuka ya Muhammad, yuko wapi babako ya Muhammad? Kwa sababu Muhammad ndo anayeulizwa, si ndio? Muhammad akasema abi fil baiti, babangu yuko wapi? Baba yangu yuko nyumbani. Abi fil baiti, baba yangu yuko wapi? Nyumbani. Aina abuka ya Muhammad? Ahmad anamuuliza, akajibu abi, baba yangu fil baiti, yuko wapi? Nyumbani. Naam. Tayib. Ya Sheikh Nyange, aina abuk?
أبي
Naam.
في المسكن.
في المسكن. ظننت أنه في الكنيسة. يا شيخ حاج، أين أبوك أنت؟
أبي في البيت.
في البيت. أبي في البيت. هكذا أبي في السوق، أبي في المجزرة، أبي في الدكان، هكذا. أبي في الحانوت، baba yuko dukani. Dukani inaitwa hanutu katika majina yake. Tayib. Baada ya kuuliza hivyo swali kujibiwa hivyo, Ahmad akaendelea, man indahu, mama ana man indahu, anakusudia nini? Kwa sasa jibu ana sababa, Muhammad amejibu baba yuko nyumbani. Ahmad anauliza swali jingine, man indahu maana yake nini?
Yuko na
Man indahu, yuko na nani? Kwa hiyo baba yako maana yake. Man indahu, yuko na nani anakusudia. Muhammad akajibu indahu dhaifun, tare ana nani? Ana mgeni. Maana yake sasa nakusema kwa lugha fupi, ana mgeni, yani yuko na mgeni. Indahu, ana yeye huyu baba ndo anamjibia dhaifun, nani? Mgeni. Tayari hapo. Ahmad akauliza tena, aina jadduka? Mama ana jaddu. Jaddu maana yake nini?
Baba.
Jamil. Aina jadduka, babu yako yuko wapi? Jaddu nani? Babu. Sasa kama anayeulizwa ni mwanamke tunasema aina jadduki, si ndio? Kwa inategemea. Kwa hapa kwa vile Muhammad ni mwanamume, kwa hiyo aina jadduka. Tayari jaddu babu, jaddatun ndo bibi. Sawa hapo.
Naam.
Kama ile khalun mjomba, khalatun mama mdogo, ina na mwenzake mjomba wako. Tayari wale wa kike wanaitwa khalatu wa kike. Ndio kwa mjini usema sina kwenda kwa halo mie, maana kwa neno tayari khalatun. Tayib. Kwa hiyo Ahmad, aina jadduka, yuko wapi babu yako? Muhammad akasema jaddi fil ghurfati, babu yangu yuko wapi? Chumbani kabisa. Jaddi, babu yangu. Uweza akatumia jaddu atakuwa na yeye anarejesha swali. Kwa sababu ikaa wewe, kwa hiyo natakiwa tumie jaddi, Kiarabu naongeza ya hii ile ya mutakallim ya mimi. Jaddi fil ghurfati, babu yangu yuko wapi?
Chumba.
Ghurfa chumba. Kuna neno pia hujratun, si ndio?
Naam.
Chumba vikiwa vingi hujuratu. Kwa hiyo jaddi fil ghurfa. Tayib. Ya Sheikh Haji, aina jadduk? Babu yako yuko wapi?
جدي قد مات.
Qadimat. Tayib, naam, inshallah. Ya Sheikh Abdallah, aina jadduka anta? Wewe babu yako yuko wapi?
قد مات.
Qadimat. Ya Yusuf, aina jadduka anta?
Masjid.
Fi almasjid.
جدي في المسجد.
Haya, inshallah. Kwa hiyo tunaendelea. Ahmad akauliza madha yaamalu, anafanya nini huko? Hataki uliza madha yafalu, eh? Hapa kauliza madha yaamalu, anafanya nini? Hata kama angeuliza madha yafalu na ingelikuwa ni vizuri zaidi. Tayari hapa, eh? Anafanya nini?
Yafahamiana hapo eh? Kwa hiyo Muhammad akasema yaktubu risalatan, anaandika nini?
Barua.
Barua. Yaktubu risalata, anaandika barua.
الرسالة.
Na neno lieleweke, neno risala kwa Kiarabu ukitaka kusema message ndo risala, maana ndo ujumbe. Tayari, kwa sababu ile barua ndio ina ujumbe tayari hapo eh?
Sawa sawa.
Na Kiarabu ni kipana. Hili neno kitabu kuna wakati pia linatumika barua. Kitabu kwa maana mara nyingi kitabu, na kuna kitabu kwa maana ya barua. Kwa mfano, inni ulqiya ilayya kitab. Tayari hapo eh? Kwa kule ilikuwa kesi ile ya masuala ya Nabii Sulaimani ni barua. Tayari hapo neno kitabu. Sasa ndo kitabu kwamba labda mna Qur'ani, mna nini, mna aya na hadithi. Kwa inategemea wa matumizi wapi lilipotumika. Tayari hapo eh?
نعم.
Tayib. Kadhalika Ahmadu, aina ammuka? Madha tani, inamaanisha nini hii sentence? Aina ammuka?
Bwana
Yuko wapi ammuka, babako mdogo? Tumesema hata kwa Kiarabu baba mkuu inaingia hapo. Ingawa wengine Waarabu wanasema kuna ammu al-kabir na ammu as-saghir. Tayari. Tayib. Kwa hiyo akasema Muhammad asa ammi fil hadiqati, babangu kwenye bustani. Lakini unajua hadika hii kwa hapa inakusudiwa ile bustani maalum ambayo watu wana kula raha pale, wana wenyewe wana enjoy sehemu tare.
نعم.
Anasema yaqra'u sahifata, anasoma nini? Gazeti. Katulia na hapo kwenye picha ndo utaona kwamba ndo huyo hapo unaona kainua gazeti. Sasa hichi kitabu ndio kina vipicha picha. Yaqra'u sahifatan. Tayari. Sawa hapo sahifa. Kadhalika Ahmad akasema aina khaluka, yuko wapi mjomba wako? Muhammad akasema khali, mjomba wangu, maana yahliku lihiyatahu, ananyoa ndevu zake, bil Musa, kwa kiwembe. Kumbe neno Musa kwa Kiarabu kuna vilu halaqa, amenyoa eh? Kuna halaqa na khalaqa. Shaziona hizo filu? Halaqa na nini? Khalaqa. Kuna siku moja msomaji mmoja alikuwa anasoma Qur'ani, nikamsikia anasoma ile, kuna ile anasema khallaqul alim, muumbaji sana Mungu. Akasema halaqu, unaona mnyoaji sana Mungu. Sasa kama unaona unaona kosa, mara nyingi ukibadilisha harfu inabadilisha maana nzima. Tunaambiana
نعم.
tayari hapo ukibadilisha harfu inabadilisha maana nzima. Tayari hapo maana nzima inaweza kubadilika. Tayari hapo. Kwa ina maana hapo Muhammad halaqa yahliku ananyoa. Kwa ina maana hapa lihiyatahu ndevu zake, bil Musa, kwa kiwembe. Kwa neno Musa kwa Kiarabu inawezekana Musa jina la mtu na Musa kwa maana nini? Kiwembe. Kwa ukienda dukani, Yesu Yusuf, madha turidu ya akhi, nataka ni wallahi ana uridu Musa, nataka kiwembe. Pia kina jina jingine linaitwa shafra tu eh. Shafra. Shafra. Tayari hapo.
نعم.
Tayib. Kadhalika Muhammadu afwan Ahmad anauliza tena aina akhuka? Maswali ya kuulizwa kakake hapo mengi. Yuko wapi kaka yako? Muhammad anasema akhi maridun, kaka na nini? Anaumwa. Ingawa jawabu kwa wewe pengine ungejibu tofauti. Akhi fil maskani, akhi kwa mfano ungesema aina akhuka? Akhi fil maskani yudardishu faqat, kakaangu yuko maskani anapiga domo tu, anapiga soga, si ndio? Kuna filo inaitwa dardasha. Maana filo dardasha, dar kullukum dardasha, dardasha yudardishu, dardasha ina maana mbili kwa Kiarabu, amechat.
إيش؟ دردشة.
Hata ukitumia simu yako kwa Kiarabu, mfano mtu kaniuliza unafanyia nini? Madha tafalu ya Nyange, Nyange unafanyia nini? Wallahi udardishu faqat, na chati tu. Hata kwenye simu udardishu, maana dardasha uzani wa zalzala hizo, waswasa yuwaswisu. Kwa hiyo yani uzani wa fa'alala yufa'lilu, kwa dar zalzala yuzalzilu, dardasha yudardishu. Anapiga story tu, anapiga domo au ndo anacha dardish, Domo tu, piga story dar dish. Je, nataka kusema ile kuchati sasa, kupiga domo masdari. Masdari ya uzaminu, aidha useme dardashatun, kwa sababu fa'ala la fa'alalatu, zalzala zalzalatu, mtetemeko, au zilzalu, maana ina masdari mbili, inna zalzalata saa na idha zulzilat au zilzalu, masdari zote zipo kwenye Qur'an. Kwa dardish dardashatun ndo story. Wallahi ufadhilu dardashata, napenda soga ya story au kuchati. Kwa hiyo udardishu faqat, na chati tu. Madha tafalu ya Ali, unafanya nini? Udardishu. Maa man tudardishu, unachati na nani? Maa man tumesema na nani, si ndio? Maa man tudardishu. Maa man tudardishu. Udardishu maa Hasani, unachati na Hasani, si ndio? Tayib. Kwa hiyo Muhammad aliuliza aina akhuka, yuko wapi kaka yako Muhammad? Nani? Ahmad alimuuliza Muhammad. Muhammad asa akhi maridhun, kakaangu anaumwa. Kadhalika Ahmad ma maraluhu, ni yapi maradhi yake? Yani kwa ufupi anaumwa na nini, si ndio?
Naam.
Kwa mfano anta Sheikh Abdullah qulta li, wewe Sheikh Abdullah umeniambia mimi annaka maridhun, ni mgonjwa, unaumwa. Sasa nataka nikuulize ma maraluka, unaumwa na nini? Kama mwanamke ma maraluki tayari. Na kama wawili wamekuja, ya ustadh, nahnu maridhani, sisi tunaumwa. Ma maralukuma, mnaumwa na nini? Tayari. Kwa hiyo Muhammad akasema zukam, hakutaka kurefusha sana, tayari. Mafua. Wa sudaun shadid, na kichwa kikali. Sudaa, maumivu ya kichwa. Tayari hapo.
Naam.
Sudaun maumivu. Kwa sababu sema hapa na zukam, kajibu kwa ufupi zukamun, lakini huwa asema wasudaun shadid, maumivu ya kichwa makali. Na kama angetumia sualu, sualu kuumwa na kikohozi, yani kwa fupi kifua. Wallahi ana musabun bisuali, nimepatwa na ai kikohozi kwa maana kifua. Tayari sualu, sudau, zukamu, tayari hapo. Ehe. Kwa hiyo hapo ilikuwa ndio mwisho wa hiwaru yetu. Kwa hiwaru kwa ufupi ilikuwa inazungumzia maswali ya kuulizwa yule tangu babake aliulizwa Muhammad ni Ahmad yuko wapi, akajibu yuko nyumbani, na kule akaulizwa yuko na nani yuko nyumbani, man indahu, yuko na nani, tayari hapo. Lakini swali la kumuuliza yuko na nani kwa Kiarabu si peke yake tu man indahu, unaweza kumuuliza mtu kwa yeye, kwa vile anaulizwa mam ma'ahu, mam ma'ahu, yuko na nani, si ndio? Akiwa mwanamke mam ma'aha. Hata we mfano umenipigia simu mam ma'aka, uko na nani? Unaweza jawabu kuna moja, aidha useme niko peke yangu au niko na mtu fulani, si ndio? Mam ma'ahu, mfano kwa wewe mam ma'aka, uko na nani? Na kama wa kike mam ma'aki, na kama wawili mam ma'akuma, mko na nani? Inategemea. Kwa mam ma'aka kwa utasema ana ma'a Lutin, niko na Lut, si ndio? Tayari hapo.
Naam.
Au ana wahdi, maana yake nini hapo? Kisa ana wahdi kwa Kiarabu niko peke yangu. Ana wahdi huna, mimi hapa niko peke yangu, ile huna ndo hapa. Tayeb. Kwa hiyo tukaona, na pia akaulizwa yule babu yake kwa akasema yuko chumbani, akaulizwa anafanya nini, akasema anaandika barua, si ndio?
Naam.
Akaulizwa ami yake, akasema yuko kwenye bustani hiyo anasoma gazeti. Kadhalika akaulizwa yule mjomba wake yuko wapi, akasema mjomba wake ananyoa ndevu zake kwa kiwembe. Ahmad akauliza yuko wapi kakako, akasema kakaangu anaumwa. Akaulizwa maradhi gani, yani anaumwa na nini, akasema zukam, mafua ndo tulipoishia, na wasudau shadidu, na kichwa kikali. Kwa hiyo hapa ndiyo mwisho wa hiwari yetu hii. Akhiran, mwisho kabisa, la yasauni, sina budi ila an ashkurakum muntaha shukri, isipokuwa nikushukuruni sana lihusni istimaikum ma'i, kwa usikivu wenu mzuri pamoja na mimi, wa taawunikum ma'i, na mashirikiano yenu, mundhu awali darsi ila akhiri, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho.
Ma indi mazidu, sina la ziada, illa atamanna lakum ilman nafia wa rizqan wasia wa hisna min kulli makruhin wa su. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqai fi darsi almuqbil biidhnillah.
وعليكم السلام.